7. Akikosekana sharti hizi hakuna ndoa. Mke mwenye kuolewa inatakiwa awe na sharti 6. Akikosekana sharti hizi 6, hapo hakuna ndoa. Walii au baba atakayemwozesha inatakiwa awe na sharti 7. Akikosekana sharti hizo hakuna ndoa. Mashahidi inatakiwa wawe na sharti 6. Mashahidi wakikosekana sharti 6, hapo hakuna ndoa. Sasa moja kwa moja tuingie kwenye darasa letu, kutokana na muda umekuwa mfupi na tumepewa lisali zima la kipindi hiki, lakini mimi leo nilipotea kidogo wakati naendesha na kuja hapa studio, nilipita njia za mitaani, basi muda ikawa umeniacha. Lakini alhamdulillah kwa muda huu tutaweza kuyafahamu lau haya machache ili tuweze kuyafahamu. Masharti ya mume kabla ya kuoa. Jambo la kwanza, sharti la kwanza, mume anayeoa awe Muislamu. Lazima awe Muislamu. Inajuzu, asiyokuwa Muislamu hawezi kuozeshwa mpaka asilimu. Kwa hiyo huyo anayeoa, sharti la kwanza mume awe Muislamu. Sharti la pili, awe huru kutokana na livazi la ihramu. Yani huyu mwanaume anayeoa asiwe amehirimia hija. Ina maana ametoka hapa amefika pale hija, ametia nia. Kuna sehemu maalumu ukifika kule hija unatia nia kwa umehirimia ibada ya hija. Wakati ule akiozeshwa mwanaume, basi ndoa yake inakuwa haijathibiti. Kwa hiyo aepukane na hayo, kwa sababu hilo ni jambo la kisheria ambalo limewekwa. Jambo la tatu, mwanaume kabla ya kuoa anatakiwa awe na uwezo wa kumtunza mke kwa kumlisha kwa kadri ya Allah alivyomjalia ule uwezo wake, zile gharama za kipato cha yule mwanamke, mavazi, malazi na sehemu ya kulala. Pia jambo la nne, mwanaume kabla ya kuoa inatakiwa atoe mahari. Nayo mahari ina sharti zake, tutazieleza. Lakini pia jambo la tano, mwanaume kabla ya kuoa anatakiwa mwanaume huyo kuwa na nia ya kuoa ndoa ya kudumu, sio zile ndoa za kwamba anakusudia ndoa za kisasa. Kama vile mtu anaweza kukaa akatamani aoe kwa sababu ana siku nyingi hajafanya shughuli, atengeneze njia za kuoa ili apate pesa, shughuli yake ipite. Jambo hilo alikubaliki. Jambo la sita, kujua umeelewa baadhi ya haki na wajibu na kufahamu kuwa huyu anayemuoa ndoa hii ni starehe. Kwa hiyo watukufu Waislamu, awe na majukumu kwamba haki zake kumtunza yule mwanamke. Kwa hiyo awe tayari na kusimamia lile suala zima la starehe ya kukutana na yule mwanamke kutokana na zile kadri ya uwezo wake, nayo ni majukumu katika kazi zake za mke na familia na watoto, au kujua kwamba kumtunza mke na familia yake. Saba, huyu mwanamke basi asiwe katika halali ambaye anemuoa, asiwe katika halali ya haramu yeye kumuoa kama dada yake. Ajue kwamba huyu anayemuoa sio dada, sio mama, sio mke wa mjomba, sio mke wa baba. Inatakiwa mwanamme ajue jambo hilo kwamba sharti zake inatakiwa ziwe hivyo. Zikiwa kinyume na hivyo, na ni sunna imependekezwa kwa mwanaume kabla ya kuoa basi kuswali istikhara kwa sababu ya kumuomba msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kidini inatakiwa pia kuangalia tabia za yule anayemuoa. Lakini pia limehalalishwa mwanaume kumjua yule anayemuoa kisura na kwa viganja, kwenda pale awe na maharimu yuko pale, awe anamuona. Inatakiwa hizo ndo sharti zake za kuoa mwanaume. Haya, pia nguzo ya pili anayekuja ni mwanamke. Mwanamke na yeye ana sharti 5. Mwanamke na yeye ana sharti mwanamke na yeye ana sharti 6 kabla ya kuolewa. Hizi watu natakiwa wazifahamu. Jambo la kwanza, mwanamke kabla ya kuolewa na yeye pia awe Muislamu. Mwanamke awe Muislamu. Jambo la pili, Mwanamke asiwe katika hali ya ndoa nyingine. Yaani mwanamke anaolewa asiwe katika hali ya ndoa nyingine. Hapa tunasimama kidogo. Asiwe vipi mwanamke katika hali ya ndoa nyingine? Mfano wake, kuna tabia wanaume wanawatelekeza wake zao, ikawa amemwacha, enda akamruhusu, nenda nyumbani nitakufuata, basi asimfuate tena mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, miaka 10. Mwanamke, kuna tabia sasa hivi watu wanasema mume akikuacha muda fulani akuhudumia amekuacha. Hiyo sio haki. Kwa hiyo huyu bado anakuwa ni mke wa mtu mpaka mume atamke nimekuacha mke wangu. Kwa hiyo mume akaja mtu kumuoa, imekuwaje huyu ameolewa? Huyu ametelekezwa na mumewe, huu mwaka wa 20 sasa akaoa, huyu anaoa mke wa mtu kwa sababu yule bwana hajatamka nimemuacha. Ina maana hakuna neno la bwana lilotamkwa. Kwa hiyo huyu mwanamke akiolewa anaenda kuolewa mke wa mtu, na atachokizaa kitakuwa kitu ambacho cha haramu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, mwanamke aliyotunuuka, ndoa ilifungwa kihalali kwa shehe, ikafuata sharti, lakini mwanamke akaondoka kwenda kudai talaka mahakamani, na hakimu na yeye akaandika talaka kwa idhini ya mahakama, nimekuacha fulani bin fulani. Ndoa huyu mwanamke bado kisheria hajaachika, bali ni mke wa mtu, na akiolewa eti kuthibitisha kwamba kwa talaka ile ya mahakama ile si talaka, bali anaolewa mke wa mtu, na atazina siku ya Kiyama, atafufuka hali ya kuwa mzinifu. Na sharti nyingine kwa mke wa mtu, asiolewe mwanamke hali ya kuwa yupo katika eda. Asiolewe mwanamke hali ya kuwa yupo katika eda. Mathalan, mwanamke umemwacha talaka, kuna talaka hazina eda. Mathalan, mwanamke umemwacha bila kumuingilia, huyu hana eda. Maana eda ni kuangalia huruma kati yenu, au labda kuna kitu kipo ndani yake, labda mmezaa au una wasiwasi na mimba, lakini umeoa mwanamke siku hiyo hujamuingilia ukamwacha, huyu hakuna rejea wala hakuna eda. Lakini sasa mwanamke umemwacha, siku umekwenda kumrejea yule mke wako, na taraka zenyewe ni taraka rejea, wanawake umemwacha talaka moja au taraka mbili. Ukimwacha talaka tatu hakuna rejea. Akiwa khuluhu hakuna rejea. Kwa mfano mwanamke amejivua, mimi mume wangu bwana nimeshindwa kukaa na wewe, kuna jambo lolote? Hapana. Kuna jambo lolote? Hapana. Basi wana wachuoni wamekubaliana kama mwanaume atadai kitu cha mahali alichokitoa kwa yule, ikiwa chini yake au juu yake au akakampa, ina maana mwanamke akatoa zile gharama kumpa mwanaume, ina maana mwanamke atakaa eda, lakini rejea pale hakuna. Lakini ikiwa kinyume na hivyo, mwanamke yupo kwenye eda, ukaenda kumwambia fulani bin fulani nimekurejea, mwanamke yule akasema sitaki, hali ya kuwa mwanaume ana haki ya kumrejea, mwanamke huyu akiolewa ni mke wa mtu, kwa sababu rejea ni haki ya mume. Uende na mashahidi, uende na sio mashahidi, uende peke yako, umuite, aitike asiitike. Hata ukimuita kwamba fulani bin fulani, hata au fulani binti fulani, aitike asiitike, we bado yule ni mkeo, na akiolewa anaolewa mke wa mtu. Kwa hiyo mwanamke asiwe mke wa mtu katika ndoa aliolewa, bado hawezi kuolewa tena mpaka ndoa ile iwe imekwisha. La tatu, mwanamke asiwe katika eda, ndio hiyo ambayo tumeizungumzia katika eda, mwanamke asiolewe katika eda. Nne, asiwe miongoni mwa waliokatazwa kwa sababu ya nasaba, kama vile mama yako, dada yako, mfano wa hivyo, ambayo hairuhusiwi kuolewa, natakiwa liangaliwe hilo. Pia jambo la tano, mwanamke anatakiwa awe na ridhaa. Sawa, ridhaa ya ndoa. Yule mwanamke aridhishe, sio alazimishwe. Akhiari mwenyewe mwanamke kwamba mimi nimekhiari kuolewa. Na hii hata kwa mwanaume. Mwanaume katika sharti atakiwa yeye mwenyewe, kuna kitu kinaitwa al-ikhtiyar, ayari. Kwa mfano mtu amekwenda, wamemkamata, wamemshika, wamwambia wewe kuanzia leo tunakuozesha fulani bin fulani kwa lazima, hiyo ndoa haijaswihi. Au wale wazee wanakaa vijijini wakaamua kumtafuta mwanamke bila kujua, bila nini, akapelekwa mjini kule, tumekuozesha huyu, ndoa hiyo inatakiwa ikhtiari, hiyo inakuwa batili. Jambo la tano, masharti makuu ya mwanamke kabla ya kuolewa, Inatakiwa masharti yake kwa mwanamke yeye kuwa na yeye kuwa ni awe huru, asiwe katika ile jambo la ihramu kama alivyokuwa mwanaume. Hayo ni masharti ambayo tumeyataja ya upande ya mwenye kuoa na mwenye kuolewa. Haya, baada ya masharti hayo tunakuja walii. Walii ni msimamizi ambayo yeye atasimamia yule kuolewa binti yake. Na haya, ndugu wapendwa wasikilizaji, lazima watu wafahamu utaratibu huu, kwa sababu wengi wanaliingiza hili jambo bila ya dhihaka. Walii ni baba mzazi ambayo ikiwa amemzaa ndani ya ndoa yule mwanamke, baba mzazi. Akikosekana baba mzazi, babu aliyemzaa baba. Ikiwa baba mzazi amekufa yule mwanamke, basi babu aliyomzaa baba yeye ndo atasimama kumwozesha yule. Ikionekana babu mzaa baba hayupo, kaka wa yule binti anayeolewa. Ikionekana yule binti anayeolewa hakuna walii, yaani yule binti anayeolewa hana hao kaka, basi atakuja ami, baba mdogo, mwishoni kabisa ndio anafuata baba mdogo. Sharti sasa, hao walii huyu naye ana sifa zake kadha ambazo tumezieleza inatakiwa awe nazo. Na walii yeye akati anaozesha yule binti yake, kwa mfano baba amekufa, wambakia kaka watano, huyu basi natakiwa huyu muolewaji yeye akhiari kumchagua katika yale kaka wepi anafaa. Huenda katika kaka wale kuna mwingine fasiku ambayo yeye hafai kusimamia masala kama yale. Kwa hiyo inatakiwa asimamie mtu ambaye yeye anaweza kuamini na kwamba huyu akinisimamia anaweza kufika katika masala ambayo yanaweza kufikia katika wakati huo. Ndugu wapendwa wasikilizaji, tunaendelea kuwapeni na kuwasikiliza masharti, lakini pia wapatikane mashahidi, afu tutakuja kwa walii. Mashahidi na wao inatakiwa wawe na sifa ambazo hizi tumezitaja hapa zisizopungua 5. Sifa ya kwanza mashahidi, sifa ya kwanza wawe Waislamu. Shahidi asiyokuwa Muislamu hafai kwenye ndoa. Leo jambo hili lipo, tunaweza kwenda sehemu pana ndoa, basi utasikia mwenyekiti wa serikali wa mtaa ndo anatakiwa kuwa shahidi. Inatakiwa awe Muislamu. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili, shahidi mwenye akili timamu, ambayo tunajua huyu ana akili. Wasiokuwa na akili timamu, vichaa au walevi, hawafai kuwa mashahidi katika ndoa, sio kuokotana okotana tu, hii ni ibada. La nne, wao wamebaleghe, watu wazima. Jambo la tatu. Na jambo la nne, wawe wanaume wawili. Sasa tunakuja kwenye ushahidi. Kama ikiwa baba mzazi amemuwakilisha ndugu yake kwamba ndugu yangu muozeshe huyu mtoto wangu, katika madhhab ya Imamu Shafii baba hatakiwi kuwa shahidi. Eneo lile la tukio baba inatakiwa aondoke. Mimi tayari nimeshamkabidhi mtoto wa ndugu yangu kuozesha, inatakiwa baba asiwepo katika eneo lile mpaka itakapomalizika kufungwa ile ndoa. Hakiwepo pale baba, ndoa inakuwa batil, kwa sababu baba hatakiwi kuwa shahidi. Kwa hiyo akikaa pale, kwa sababu ashamwakilisha yeye, aondoke. Jambo la nne, mashahidi wao ya jambo letu la tano, wawe waadilifu, sio kuokota okota tu mashahidi. Asiwe na tuhuma zile za wazi, hawe mtu ambaye mwelewa, mtu ambaye ana heshima timamu. Mawalii, walii inatakiwa awe na sifa 7 ambaye anatakiwa asimamie ndoa ya huyu binti. Sifa ya kwanza, awe Muislamu kama kawaida. Sifa ya pili, awe amebaleghe. Kama baba amekufa, kaka yupo lakini ni mtoto baleghe hajafika, basi nafasi na babu mzaa baba hayupo, itakwenda kwa baba mdogo, kwa sababu huyu bado ni baleghe. La pili, awe na akili timamu, asiwe na mapungufu ya akili walii.
Ikionekana yupo na mapungufu ya akili na yeye ndo yupo, basi itakwenda kwa baba mdogo. Lakini pia awe mwanaume, si mwanamke. Kuna leo kuna tabia, inawezekana mtu amekaa na shangazi yake. Kwa mfano, mtu akaamua shangazi akamchukua mtoto wa kaka yake akamlea mpaka akafikia kuolewa. Siku ya ndoa anasema muozeshe tu huyo, kwa sababu mimi ndo nimemlea. We ni mlezi, sio walii, na walii hawezi kuwa mwanamke, walii anakuwa mwanaume. Inatakiwa asubiriwe mwenyewe baba haje amuozeshe binti yake, lakini sio shangazi kutoa idhini. Ndoa hiyo inakuwa batil, hiyo inakuwa si ndoa. Kwa hiyo lazima apatikane na walii akimwakilisha. Kwa mfano, shangazi hawezi kuwakilishwa. Kwa mfano, shangazi kupiga simu, mi nipe ruksa nimuoe mtoto, na baba akasema nimekupa ruksa. Hapana, inatakiwa huyu baba antafute mwanaume ndo ampe uwalii. Huyu shangazi awe mwandalizi na aendelee kuwa mlezi, lakini yeye kuwa walii pale hawezi kusimamia jambo lile, na walii hawezi kuwakilisha walii mwingine. Kwa mfano, mimi nimewakilishwa na fulani na mimi nikamwakilisha fulani, jambo hilo alifai. Kwa hiyo huo ndo utaratibu. Lakini pia jambo la tano, awe huru, asiwe mtumwa. Jambo la sita, awe muadilifu, asiwe na tabia awe na tabia mzuri za kidini, asiwe fasiki mkubwa wa kujulikana wazi wazi. Lakini pia saba, ukaribu na nasaba. Anapewa unasaba, manake ni baba, kisha babu mzaa baba, kama vile tulivyokwisha kueleza nasabu inayotokana kutokana na kile kizazi. Ndugu wapendwa watukufu wasikilizaji wa redio yetu pendwa Mashujaa FM, mwanamke huyu ambaye yeye anavyokuja kuolewa, ina maana tayari anaenda kuanzisha kizazi kilichokuwa kipya. Kwa hiyo lazima awe na adabu kama ile siku tunavyooana na ile siku ya mwisho. Kwa hiyo leo unakuta watu wanaandaa mziki, wanaandaa sijui dufu, wanaandaa nini, lakini shekhe wanamsahau. Shekhe wanamsahau. Lakini pia wanasahau utaratibu maalumu uliowekwa pale. Siku ya mwisho shekhe anakuja kuita, kwa hiyo hajui kuna jambo gani zimeandaliwa. Kwa hiyo watu wasipuuze masala ya dini, kwa sababu tunaenda kutengeneza hili jambo. Lakini sharti nyingine inatakiwa ni sharti ya mahali. Mahali ni jambo ambalo ni sheria na ni jambo anayo mahali ina sifa sita. Watu wajue mahali ina sharti sita. Sharti ya kwanza katika mahari inatakiwa kiwe kitu cha halali, isiwe nguruwe, kisiwe kitu cha haramu. Mfano wake nguruwe, pombe haifai, mbwa, inatakiwa kitu cha halali. Jambo la pili, mahali inatakiwa kiwe kitu chenye thamani ya mali ambacho kina akifikisha inaweza kubadilisha hata na pesa kama dhahabu, mali au elimu au kitabu cha elimu. Unaweza ukamuodhea mwanamke kwa vitu hivyo. Lakini pia tatu, kiwe kitu kinachojulikana, kiwe kitu cha wazi kinachojulikana. Hii tabia ya kusema nimekuozesha kwa mahali mliokubaliana nini, mkubaliana pombe, inatakiwa watu mkubaliane kwamba mashahidi wajue tunamuoza kwa kitu gani na kimetoka kitu gani. Huo ndio utaratibu ambao sisi tumewekewa katika Uislamu. Sio wanakubaliana mke na mume mahali mliokubaliana, mashahidi hawajui wali lazima mahali iwe wazi. Sharti ya nne, chiwe chenye uwezo cha kukabidhiwa, kisichokuwa na ambacho hakiwezi kukabidhiwa. Mfano, mi mahali yangu ndege yule niletee. Sasa ndoa imepita, ndege yule hayupo, ina maana huyu atakaa siku ya kiyama, huo ni mtihani. Au kwa mfano samaki baharini, inatakiwa mahali kitu kinachobebeka. Cha tano, kiwe cha halali kinachofahamika kama kitanda, godoro, sijui hivi kadha wa kadha. Sita, kiwango chake kisizidi kiwango cha yule mtu anayeoa. Mtume anakataza ndoa za mahali nyingi. Lakini kadhalika watu wafahamu kwamba hii mahali kutajwa nyingi si jambo zuri. Haya, leo sasa kuna mtu ameoa mwaka na 70, walikubaliana mahali shilingi 5, akampa shilingi 20, ikabakia shilingi 30.
Tuko mwaka 2024. Huu mwaka 2024 tutaanga, je, inabidi ampe kitu gani? Je, ampe ile shilingi 30? Sheria inataka kiangaliwe mwaka na 70, shilingi 30 iliyobaki kikipatikana nini? Kama ilikuwa shilingi 30 mwaka na 70 inapatikana baskeli, tutaangalia mwaka 2025, je, kinapati baskeli shingapi? Inatakiwa apewe kiasi kile. Kwa hiyo watu wajue mahali ni jambo ambalo ni muhimu sana kufahamu. Ndugu wapendwa.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.